Jaza cross ndani huko, anakataa kuondosha mlinzi kitasa Bakari Nondo Mwamnyeto. Feisal Salum Abdallah Fei Toto sasa. Fei Toto weka pasi pembeni sasa kule kwa Heritier Makambo, Ebeneza anamfinya mtu. Makambo tena, Makambo! He is back with the same power. Makambo Esalibie. Huyu ni Makambovic katika moto ule ule. Kula nyasi wewe. Mlinzi wakati ule alijuta kumtambua Heritier Ebeneza Makambo. Amerejea kwa wananchi na kile ambacho wananchi walikuwa wanakitaka kutoka kwake, anaendelea kuwajaza wajuu.
Eneo la mwisho si kwa sababu.
Kwa mpira moja ndani huko anakataa. Screen protector Djigui Diarra. Ni wafanye kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa salama. What a save. Djigui Diarra. Inawekwa kona nyingine ndani huko, anacheza Juma Shaban. Kwa mpira mwingine ndani unajaa kambani. Naye pia anakwenda kuwajaza. Naye pia anakwenda kuwajaza Akwa Mumba, akionyesha kwamba hii ni zaidi ya mechi ya kawaida ya kirafiki, na ndio maana wakatoka Zambia fuata wananchi katika kilele cha wiki ya mwananchi. What a volley! Akwa Mumba, kama uliochukulia mchekea, hawa ni wawakilishi wa kimataifa wakiwakilisha Zambia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wekwa cross ndani huko, ameficha mikono yake kuhakikisha kwamba hakuna sintofahamu yoyote. Akienda bench Feisal Salum Abdallah Fei Toto akimpisha Godfather wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza. Kelvin! Wow! Wamezamiria nini Zanaco Football Club katika kilele cha wiki ya mwananchi? Zanaco Football Club wanachokifanya ni kuchukua limao na kulikamua katika ndoo ya maziwa. Bao lingine zuri sana ambalo linafungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Calvin with a cave, with a volley. Angefanya nini mlinda mlango Djigui Diarra? Zanaco Football Club.